And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what? You know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go?
I've heard him say, crying today, that he doesn't know how we want him to go home. I've heard him crying today. I saw him very mellowed. The usual bravado is not there. I saw him very mellowed, crying, oh, people are saying Ruto must go. I need to understand how I need to go. President, don't throw the ball back to us. Kenyans have decided you'll be one term, you'll go. The decision of how you go is yours. There are two ways you can make a decision. One, you can resign and go home in dignity. Two, you can wait for the people of Kenya to remove you through the ballot in 2027.
Mtazamaji wangu, kauli ya Rais William Ruto kujiuzulu kutoka mamlakani ama serikalini ni high time uweze kuwa revisited. Ni wakati ambapo Wakenya tumechoka. Hata watoto ambao wamezaliwa jana tayari washachoka. Keti kitako tuweze kuchambua hili. Leo tunazungumzia kauli hiyo ambayo ni nzito, ambayo ilitolewa na mfanyabiashara na mwanasiasa mashuhuri Jimmy Wanjigi,
Kenya's economic problem is a political problem. Please understand it. I don't care Ruto is the main problem. He ascended to power through political lying and deceit. He lacks political legitimacy. He has escalated his lying to grabbing. He is lying by grabbing Kenyans' hard-earned incomes through mpende msipende punitive taxation. The gross mishandling of the devastating funds has only confirmed this. He has reached his dead end. Don't care Ruto must go.
akimtaka Rais William Ruto kujiuzulu au kulazimishwa kuondoka madarakani. Hii ni kauli ambayo imetikisa siasa za Kenya na kuamsha mjadala mkubwa kuhusu mustakabali wa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji wangu, ni kurudisha nyuma kidogo. Baada ya maandamano ama kabla ya maandamano, suala kama hili liliibuka. Wakenya walichoka,
This promise has been delayed for far too long.
Wakenya wakakumbushwa yale mabaya ambayo serikali hii imeweza kutenda. Wakenya wakaweza kupitia maisha ambayo ni ngumu, ambayo bado haijabadilika hata baada ya mazungumzo ya Rais William Ruto na vijana wa kundi la Gen Z.
Pause, reflect, think, give me a chance, and judge me fairly when the time comes.
Hata baada ya kumpa muda wa mwaka mmoja aweze kuleta mabadiliko, mambo yamezidi kuharibika zaidi.
But we remain focused, purposeful, and committed to delivering what Kenya truly deserves.
Na ndiposa imefika wakati ambapo tumeanza kujikumbusha, tumeanza kujirudisha nyuma na kurevisit yale mambo ambayo tulikuwa tumeanzisha.
This is neither a gamble nor an experiment.
Kumbuka kwamba Kenya ndiyo nchi ambayo ilianzisha vita dhidi ya uongozi mbaya na dhidi ya kufukuza viongozi ambayo wanakula mali ya umma. Ndiposa tukaona nchi zingine zikipigana na hawakuchoka, bali walipigana hadi wakahakikisha kwamba wameweza kuwatimua wezi kutoka serikalini, wameweza kuwatimua wanyanyasaji kutoka serikalini. Na ndiposa sasa kundi la Gen Z na serikali nzima na Wakenya wazima tunasema kwamba imefikia wakati ambapo Rais William Ruto atajiuzuru kwa sababu ameweza kushindwa na kazi. Jimmy Wanjigi ambaye amekuwa mkosoaji wa serikali tangu uchaguzi wa mwaka 2022 amesema wazi kwamba utawala wa sasa umeshindwa kuongoza taifa. Ukiwa na deni kubwa, ukiwa unazidi kukopa zaidi, maisha magumu kwa wananchi, ukosefu wa ajira unazidi kuongezeka kila siku. Na anatukumbusha kwamba ni wakati wa Wakenya kusimama na kudai mabadiliko, akiwataka haswa wabunge wa Azimio kutumia nguvu yao ya idadi bungeni kuanzisha mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba Rais William Ruto ameweza kutimuliwa na kuondolewa madarakani. Ni kauli ambayo imepokelewa kwa hisia tofauti. Wapo ambao wanasema ni ujasiri wa kweli wa kisiasa, lakini pia wapo ambao wanaona ni uchochezi wa maneno na njia ya kujitafutia umaarufu wa kisiasa. Turudi nyuma kidogo tuangalie kisheria. Je, ni rahisi kumwondoa Rais William Ruto mamlakani? Katika nchi na katiba ya nchi kama Kenya, kunazo taratibu maalum ambazo huweza kufuatwa. Lazima pawepo na hoja rasmi bungeni, ushahidi wa ukiukaji.